Lakini watu wengine huwa tunafika mahali pa kujisahau tena, hasa tukipata hela zikawa nyingi kidogo, zikiongezeka ongezeka, kama inakuwa kama ulikuwa umemsubiria hivi, ukipata hela kusudi uanze kumkomoa. Hapana, tutakuwa tunajipunguzia baraka zetu. Sisi tuendelee kusimama kama mama, hata kama ukiwa una akaunti yako unasoma milioni 500, milioni 300, bilioni 1, bilioni 2, endelea kuwa mama, endelea kuwa mke, simama kama mke ili kusudi baraka ziendelee kuwepo kwenye ndoa. Kutimiza wajibu wetu kama mama, wajibu kama mke, kutimiza wajibu kuna thawabu yake. Ndio maana tusipotimiza wajibu tunaomba msamaha, tunaomba Mungu turehemu kwa sababu tumeshindwa kutimiza wajibu wetu. Si watu tunaomba kwamba kwa kutokutimiza wajibu, si ndio? Kutokutimiza wajibu ni kosa. Kwa hiyo timiza wajibu wako. Wajibu wako kama mtumishi, wajibu wako kama mfanyabiashara, wajibu wako kama mama, wajibu wako kama mke, lazima utimize wajibu ili kusudi baraka zinazoambatana na hilo jambo basi ziweze zikufikie, ili uweze kufikia malengo yako, ili tuweze kufika sasa huko ambako tunafika.